Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha afya na nini unachoweza kufanya. Katika siku ya leo nitakwenda kuzungumza kuhusu sonona. Sonona ni ugonjwa au tatizo la akili ambalo huwa linawapata watu wengi. Wiki moja iliyopita niliandikiwa na mmoja wa watazamaji wetu, ameniruhusu nitaje jina lake, Bwana Sami Sami. Yeye amekuwa anasumbuliwa na matatizo haya kwa muda mrefu na alifarijika sana alipoona video ambayo tulitoa hapo nyuma kuhusu sonona. Akanisihi tena nizungumze tena kuhusu swala hili kwa wakati mwingine, ili hata watu wengine pia wa Tanzania, watu wa Afrika Mashariki waweze kuendelea kufahamu matatizo haya ya magonjwa ya akili kwamba yapo na watu wanaougua ugonjwa huu wanahitaji msaada zaidi. Kwa karibu tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi cha siku ya leo. Kwa watu wengi ukweli ni kwamba huwa kuna nyakati utajikuta unajisikia tu umeshuka moyo, unakuwa na huzuni nyingi sana. Hii sio sonona, lakini ni swala la kawaida tu. Lakini kama una sonona, hali ya kuwa na huzuni iliyopitiliza na kuwepo kwa muda mrefu sana, unajihisi kulia muda wote na unajihisi una huzuni sana, hasa wakati wa asubuhi. Unajihisi mchovu sana na unashindwa kuconcentrate kabisa au kufanya maamuzi ya msingi. Unaweza kukosa usingizi kabisa na hata kukosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa na hata hamu ya kula chakula. Unakuwa ni mtu ambaye unajisikia vibaya sana. Sonona huwa ni matokeo ya matukio ya kuhuzunisha kama vile baada ya kufiwa, au inaweza isiwe na sababu yoyote inayojulikana ya wazi ambayo unaweza kuifahamu. Kuna baadhi ya wanawake ambao tunasema 1 kati ya 10 wanapata sonona baada ya kujifungua. Kwa hiyo unaweza ukajifungua ukapata sonona. Sasa ni vizuri kutafuta msaada wa haraka kama unaanza kupata mawazo ya kujiua unapokuwa na sonona, au kama unapata mawazo ya kujidhuru wewe au mtu mwingine. Au lakini pia ni vizuri kumwona daktari kama unajihisi kushuka moyo kwa muda unaozidi wiki moja au mbili, au kama umejisikia kwamba unajihisi huzuni iliyopitiliza zaidi ya wiki mbili, ni vizuri kumwona mtaalamu akusaidie. Sasa kuna mambo ambayo unaweza kufanya mwenyewe unapokuwa nyumbani ukianza kujihisi hali hii. Kuna baadhi ya mabadiliko kwenye mfumo wa maisha unayoweza kufanya ili kukusaidia unapopitia wakati wa kushuka moyo. Ni wakati mgumu sana huu. Mabadiliko haya yatasapoti tiba ambayo daktari atakuwa amekuandikia, maana unahitaji tiba pia unapokuwa unahisi kushuka moyo. Unapokuwa umeshuka moyo au sonona, hata shughuli ndogo tu zinaonekana ngumu sana. Yaani inaweza kuwa ni kitu kidogo lakini unakiona ni kigumu sana. Jaribu kuweka lengo dogo. Anza na kitu kidogo, unaweza kulikamilisha kwa kila siku. Unaweza kuweka lengo dogo tu kama vile kutembea, kuzunguka mtaa wako au kula chakula kizuri asubuhi. Yaani unaweza ukaweka tu lengo hilo, ukilitekeleza kidogo kidogo unaweza kusonga mbele. Fanya hivyo pia unapojihisi kuwa una matatizo mengi ambayo unashindwa kuyakamilisha. Yaani unaweza kujikuta tu una matatizo mengi, lakini jaribu kushughulika na tatizo moja baada ya lingine, moja baada ya jingine. Kama inawezekana, ivunje hiyo shughuli katika vipande vidogo vidogo ambavyo utaweza kukamilisha kimoja baada ya kingine. Kama kwa mara chache unapata mawazo ya kujidhuru au kujihisi huzuni sana, jaribu kujiweka busy na jambo jingine kama vile kusikiliza radio, kuangalia TV, vitu ambavyo havihitaji concentration kubwa. Jaribu kufanya hivyo. Lakini pia jaribu kuepuka mambo yatakayokuongezea msongo. Jaribu kuyaepuka kabisa. Kama ikiwezekana, ahirisha au mpatie mtu mwingine kazi ambayo unaona kwamba itahitaji wewe ufanye maamuzi magumu kwa wakati huu wa msongo. Sio wakati mzuri wa kufanya maamuzi magumu. Angalia shughuli unazotaka kufanya. Fanya kile ambacho unakiona ni muhimu zaidi na kile ambacho sio muhimu unaweza kukiweka kwanza ukakifanya baadaye. Usiyaweke mambo moyoni. Usiweke mambo moyoni ukayaacha pale. Utajisikia kufunguliwa kama utamwambia mtu kuhusu hisia zako, hasa rafiki wako wa karibu au mwanafamilia. Kuzungumza kuhusu tatizo lako haimaanishi kuwa wewe ni weak au hauna nguvu. Hapana. Unafanya jambo la msingi, utajihisi vizuri. Jaribu kula mara kwa mara. Hata kama haujisikii kula, jaribu kula. Chagua vyakula ambavyo unaenjoy, lakini kumbuka kuinclude mboga mboga, matunda, mkate, wali, viazi. Kula kidogo kidogo kama haujisikii kula mlo mkubwa, jaribu kula. Lakini pia Kufanya mazoezi yatakusaidia kurelax, kupata usingizi mzuri na kupunguza sonona. Kwa hiyo jaribu kufanya mazoezi. Pia itakusaidia kupunguza sonona kwa sababu ubongo wakati wa mazoezi unatoa kemikali ambazo zitasababisha mood yako kuwa nzuri. Unaweza ukaamka vizuri ukafanya mazoezi ukajihisi vizuri zaidi. Kutembea tu au kufanya kazi kwenye bustani kuna faida kubwa. Kila mtu anapaswa kufanya mazoezi, lakini kama unaumwa, mfano kama una maumivu ya viungo au matatizo ya moyo, ni vizuri kumuona daktari wakati kabla ya kuanza mazoezi ili akwambie ni mazoezi gani ambayo yanakufaa. Punguza au acha kabisa kunywa pombe. Japo kunywa pombe kunaweza kukufanya ukajihisi vizuri kwa muda, lakini ukweli ni kwamba pombe inachangia kwa kiwango kikubwa kuleta sonona na matatizo mengine ya kiafya. Utajisikia unafuu kwa muda mfupi, lakini baadaye itakuwa ni utajisikia vibaya zaidi. Acha kutumia madawa ya kulevya kama unatumia, kama vile bangi au ecstasy. Zina madhara ya muda mrefu ambayo yanasababisha sonona, inaweza kusababisha hali yako ikawa mbaya zaidi. Kama unapata shida kusinzia au unashindwa kulala, punguza kiwango cha kahawa unachokuwa unatumia, lakini pia epuka kulala mchana. Kuhusu swala hili tumezungumza kuhusu matatizo ya kushindwa kulala usiku katika video tulizopita. Hebu iangalie kama haujaiangalia. Lakini pia nita include link yake hapo chini. Kama unajihisi misuli yako imekaza na unashindwa kurelax kabisa, jaribu kufanya mazoezi ya kupumua au mazoezi ya kurelax misuli ambayo pia tumeongelea katika channel hii. Tutaweka pia link yake hapo chini. Kama unaweza, jaribu kutambua nini sababu ya sonona yako. Sababu yake ni nini? Kutambua sababu ya tatizo lako inaweza kukusaidia ukaacha kujisikia mwenye hatia, na baada ya muda unaweza kuanza kushughulika na hilo tatizo sababishi na ukaanza kujihisi vizuri. Wakati mwingine utahitaji usaidizi. Unapaswa kumuona daktari kama hali yako ya kushuka moyo inakuwa kali zaidi, au kama inakuwepo kwa muda mrefu, unaona unajihisi huzuni muda mrefu zaidi ya wiki 2, ni vizuri ukatafuta usaidizi. Kama unatumia madawa ya kudhibiti sonona ambao unakuwa umepewa na daktari, tunaita antidepressant, na unaona hazikusaidii ndani ya muda ambao ulipendekezwa na daktari, yani unazitumia tu lakini unaona kabisa hazikusaidii, unaendelea kujihisi huzuni mkubwa, ni vizuri kumuona daktari ili akushauri zaidi. Yawezekana akaamua kukubadilishia dawa. Ukweli ni kwamba wakati unapokuwa unajihisi sonona, utajihisi mpweke, utabaki mwenyewe, utatamani utafute sehemu ujifukie, ujichimbie, usionekane. Hautapenda kufanya mambo ambayo uliyapenda hapo mwanzo. Utahitaji msaada wa wengine watakapo kupatia mkono kukunyanyua kutoka katika shimo hilo. Ninakusihi uchukue huo mkono. Lakini pia jaribu kufanya mambo hayo, na utakapoona kwamba unashindwa kabisa, omba msaada. Asante sana kwa kuwa nami toka mwanzo mpaka mwisho. Karibu tena katika vipindi vijavyo. Tutaendelea kuongelea masuala haya ya magonjwa ya akili katika kipindi hiki. Asante, karibu tena.